Ameongea maneno mengi mazuri, lakini kwa ukubwa wake alikuwa anazungumza zaidi kuhusu commitment ambayo MultiChoice kama group inayo kwa bara letu la Afrika, kwamba MultiChoice itaendelea kuinvest kwenye local talent. MultiChoice itaendelea kuhakikisha local content kwa nchi mbalimbali. Kazungumza Ghana, amezungumza South Africa, amezungumza Ethiopia, kuna kuja show mbalimbali. Lakini cha msingi ambacho mimi nitaka kuki-highlight, show hizi zote zinasimamia pale pale ambapo tunazungumza siku zote. MultiChoice inasikiliza yale Waafrika wanayoyataka kina sisi, kama ambavyo Watanzania tunataka. Tunataka stori zetu zielezwe na sisi kwa staili yetu na kwa lugha zetu. Kama sisi Watanzania tunapenda kuzisikiliza au kuziona tamthilia zetu zikizungumza mambo yetu, jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyohuzunika, jinsi tunavyokuwa na furaha, mavazi yetu na tamaduni zetu kwa lugha yetu. Sasa basi, ina maana tutaendelea kuona kwenye sitting room zetu show nzuri sana kupitia Maisha Magic Bongo kwa upande wa Tanzania, kwa sababu ndio pendwa channel ambayo full Kiswahili production za jamaa zetu, majirani zetu, ndugu zetu, rafiki zetu, lakini na watu wetu wako humu ndani. Kabla sijawaita mwishoni, nataka kusema tu hivi, kuna mtu ambaye hajui Maisha Magic Bongo sasa hivi? Kuna mtu hajasikia series ya Kama, Slay Queen, Date My Family, Kitimtim, Nyavu, Huba, kulikuwa kina Sarafu na nyingine nyingi sana, Mizani ya Ushambenga, Shila Wadu Extra. Si ndio mambo yetu tunayapenda? Yanaelezwa kwa staili yetu, kwa lugha yetu, kwa mavazi yetu. Ndio vitu vinatufurahisha hivi. Tukihuzunika tunajua tunahuzunishwa na mambo gani. Tukifurahishwa tunajua tunafurahishwa na mambo gani. Kwa hiyo basi, Yolisa amezungumza kwa upande wa Africa in general, lakini tunapenda kuhakikishia kuna lineup ya content nzuri sana local ambayo itaendelea kuja ndani ya Maisha Magic Bongo. Ndani humu wadau wengi wakubwa ndio hao wanazofurahisha familia zetu kwenye sitting room zetu wakati tunaangalia Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo naomba wajiandae kuwawakilisha wale watu wote wa Bongo Movie.